Hivi kwa nini unajifanya unapenda kumsaidia kila anayepita mbele yako?
Kwani kumsaidia mtu ni kitu kibaya?
Hivi unajikuta wewe nabii au mteule labda au nani?
Una maana gani? Naona unaniongelea tu kwa mafumbo. Hebu nyooka. Unamaanisha nini?
Swali zuri sana. Kwa nini ulijiuliza yule bibi alikuambia kwamba huna kivuli? Ushapata jibu lake?
Mimi naona ni vitu vya kawaida tu binadamu kwa kuotea kitu. Kwa maono yangu mimi nilivyomwona ni mtu mzuri, mkarimu, age. Sijaona kushtushwa na chochote.
Chota, siku zote dunia haihitaji vimbelembele, na ndio maana siku zote makaburi ya mashujaa yamejaa.
Nyoosha maelezo nijue ni kipi unamaanisha.
Yule bibi uliokutana naye ukamsaidia sio binadamu wa kawaida, ni binadamu mwenye nguvu za giza ndani yake.
Yaani kila mtu utaniambia ana nguvu za giza. Leo utaniambia huyu mchawi, kesho utaniambia huyu anaruka. Mimi mambo yako siyataki. Mimi nimemsaidia basi. Hayo maswala ya kuniambia sijui oh hivi hivi sitaki. Wewe umekuja hapa duniani kufata matakwa yangu. Tunaelewana?
Sawa, nimekuelewa. Sitakaa mbele yako na wala sitaingilia chochote kile mpaka utaponituma mtumwa.
Tuondoke.
Moyo umejawa chuki na hasira, mawazo metawala kichwa changu, vishawishi na tamaa imeiponza nafsi yangu. Nimeupa moyo majeraha, mepotea nuru soni mwangu, nashindwa takulala, siwezi peke yangu. Najutia nilofanya, nanipa mateso na unyonge. Muda mwingine natamani hata macho nifumbe nisione. Rabba mere, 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 Rabba mere.
Kwanza ganda. Ganduka. Mama Amina. Mama Amina we. Mama Amina. Shika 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 ukuta shika ukuta shika tuonyeshe miuno. Aliyekupa mama kidevu tuonyeshe miuno.
Miuno tena.
Sasa unachogopa nini kidevu, eh? Tupo wawili.
Naijua hiyo mkuu.
Tupo wawili tu kidevu. Onyeshe, onyeshe kiuno. Kidogo tu. Shika ukuta shika ukuta shika ukuta shika ukuta.
Nishike ukuta.
Mbona unakuwa unabania kidevu? Unachogopa nini baba?
Mimi mwanaume.
Kwenye kuanga lazima kwanza burudike. Afu ndo turudi na mambo mengine. Kwa kazi ulioifanya ni kazi nzuri sana. Sababu Mwakatobe nguvu zote zimeisha. Utawala mzima upo kwangu. Hata yule demu wako utampata kiurahisi sana. Jishikilie mtoto wa kiume. Mbona na mambo kama ya Grey? Angalia, kaza. Nitakuanza mwenyewe.
Eh? Agrei tena mkuu.
Naona sikuelewi elewi. Mama Amina. Mama Amina we. Mama shika kiuno, mama shika kiuno, shika kiuno. Dogo punyeto hapa.
Dogo kidevu lesi mchokonoaji.
Onyeshe, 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 onyeshe. Chino wana man, chino wana man, chino wana man. And push one man, push one man. Okay, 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 okay. Babylon, Pablo utaua, utaua.
Mama Amina we, Mama Amina.
Mshuzi! Mshuzi!
Onyesha kiuno, kiuno, kiuno. Mbona sasa ukuta ushiki kidevu?
Ah, mshuzi wa kiume mkuu.
Ila tuachane na hayo. Muda hauturuhusu tena kukaa hapa. Ila hongera sana kwa kazi uliyoifanya. Sikutegemea na sikujua kama wewe ni jasiri namna hiyo. Kilichokifanya ni cha ujasiri sana. Kweli wewe ni kamanda. Kidevu master, Kidevuzi. Wewe ni ndugu yake na Yavuzi Karabaiti kutoka Uturuki.
Mchokonozi.
Una kitu kidevu. Utafika mbali. Mzee wa kuchokonoa chokonoa. Naona umechokonoa. Naomba uwahi katika mambo mengine, sababu muda umeshaisha.
Oh, kivuli, kivuli, oh, kivuli, kivuli, oh, kivuli.
Babe, unajisikiaje?
Nimeenjoy sana mpenzi wangu.
Umeenjoy eh?
Yaani, sitamani hata kurudi nyumbani. Tamani tulale hapa hapa.
Yaani ukiwa na mimi milele, utaenjoy hivi kila siku.
Kweli eh?
Yes.
Lakini baby, kwa nini umevaa mavazi haya?
Eh?
Kwa nini umevaa mavazi hayo?
Achana na mavazi, kula epo.
Skati kubwa bwana.
Nitakupa mengine.
Moyo umejawa chuki na hasira, mawazo yametawala kichwa changu, vishawishi na tamaa imeiponza nafsi yangu. Nimeupa moyo majeraha, mepotea nuru soni mwangu, nashindwa takulala, siwezi peke yangu. Najutia nilofanya, nanipa mateso na unyonge. Muda mwingine natamani hata macho nifumbe nisione. Rabba mere, Rabba mere.
Kuna jambo linanitatiza sana. Yaani nashindwa kulielewa kabisa yani. Jana kuna ndoto nimeiota.
Ndoto? Ndoto gani hiyo tena?
Sio mbaya. Ni ya kawaida tu. Lakini kitu kinachonichanganya nimekuota wewe.
Mimi?
Tena sio kwenye muonekano huu ambao nimekuzoea. Ulikuwa umevaa mavazi fulani hivi meupe, misiri ya malaika. Tena tulikuwa tumeenda beach. Ulinibeba, tulichezea maji. Yaani ulikuwa ni mtu fulani hivi wa romantic sana. Kiukweli nilienjoy na sikutamani hata kutoka kwenye ile ndoto. Na nilipojaribu kukuuliza kwa nini umevaa mavazi haya, hukunijibu.
Kwa jinsi nilivyoisikiliza hiyo ndoto yako, nimegundua haina maana. So sifikirie sana. Sawa?
Sawa.
Power, power. Naishi wa power. Penzi lako mizani mizito, naishi wa power.
Kweli mwenzio nimeishiwa pawa. Sina pawa. Hapa ninavyokuambia nimeshindwa kupaa wala kuyayuka. Nimetembea kwa miguu, nimepiga mzakanuni, nimepiga nolinda.
Mkuu, umeishiwa power?
Ndiyo sina pawa, yani hapa sina nguvu kabisa. Sina nguvu za kike, sina nguvu za kiume wala nguvu za giza. Niko mweupe.
Sasa umeishiwa power, sisi vijakazi wako tutaishije?
Hii nyinyi nimewapa miguvu yote hiyo, ndo mchange change hiyo miguvu mnipe msaada kwenye tuta, mwenzenu nimekwama.
Sasa mkuu, nguvu sisi wenyewe tunategemea kutoka kwako. Wewe mwenyewe nguvu huna, sisi tutatoa wapi? Mimi mwenyewe nimeishiwa pawa hapa nilipo. Nategemea wewe.
Na nikimjua alonifanyia hivi kunitoa miguvu yangu, nitakachomfanyia ama zake ama zangu, atajua hajui.
Aise. Sasa nachukuaje nguvu zako mkuu? Niko tayari kufanya chochote kile mkuu. Nguvu zako uzipate. Siwezi kukubali.
Mwenzio naumia, nalia, miguvu ndo sina, naumia, yaani nalia.
Mawazo metawala kichwa changu, vishawishi na tamaa imeiponza nafsi yangu, nimeupa moyo majeraha, mepotea nuru usoni mwangu, nashindwa
Kwa hiyo basi kusanya kusanya hata hivyo viguvu viwili vitatu unipe.
Mkuu sina.
takulala, siwezi peke yangu, najutia nilofanya, nanipa mateso na
Na mimi sina, sio umepeleka vya kwako na mimi sina vya kwangu.
Jamani.
unyonge.
Vipi? Mzigo huu hapa umenyoka. Hela yako tu. Tambo kali nini? Safi, kitu laini, kitu cheupe. Mtu anakuachia ujimalize mwenyewe mjomba wangu.
Blaza, usipende kushika visivyoshikwa, maana utashikwa sehemu ambayo hujawahi kushikwa.
Wewe unasemaje?
Naomba rudisha itambo kwa mwenyewe. Hii tambo ni la kwangu blaza, naomba mrudishie aliyekupa hiyo simu.
Unasemaje? Oe. Wewe.
Umeniumiza unajua blaza.
Mnatafuta mpigwe, mseme vijana wakorofi, si ndio? Haya, lete hiyo simu. Nakuja kutafuta sehemu, mnatafuta sehemu ya kufia.
Ila rudisha simu kwa mtu aliyekupa simu hiyo. Utauponza mpododo ndugu yangu.
Sikia. Katafute hela uje ununue simu. So unaniambia nirudishie mwenye simu. Wewe simu unaijua hii?
Blaza.
Kacheza unapochezaga vipi jomba?
Baringi leo si mandonga. Sema utauponza mpododo ndugu yangu. Rudisha simu hiyo. Haya bwana. Nitalipa tu ili. Yaani haiwezekani mimi nipigwe mtama simu yangu. Bado nipigwe mtama, ni kizembezembe tu. Fresh. Tutaonana blaza. Sisi so milima. Tutakutana. Sisi people tutaonana, onana. Simu yangu lakini sema fresh mwanangu.
Usikivuli huyu. Anazurura sana. Kama vile kala miguu ya kuku huyu. Ni mwenyewe yangu yanishinda. Nishinda kutafuta kidevu, kazi kufuatia tu ya watu. Ila leo mpaka nijue Kivuli anaenda wapi.
Unamtazama nani wewe?
Kivuli, Nakukubali.
Kwa nini unanifuatilia?
Mimi nimekuwa unatembea tembea, kaona umepita, kabidi nikufuatilie. Usije kapotea mtoto wa watu.
Ina maana wewe umekuwa mlinzi siku hizi kwangu, si ndio? Nani kakutuma?
Waka, sijatumwa mimi.
Kielele changu tu kimeniponza. Kidevu mimi. Umbea utaniua.
Sawa kama hujatumwa. Na kuachia nenda.
Ndo naenda hivyo. Kivuli ndo naenda hivyo mimi. Hivi nilikuwa naenda huku huku. Nilikuwa naenda huku. Nilikuwa naenda huku. Naenda hivyo.
Ah, shemeji. Mambo shemeji. Safi vipi bwana?
Mzima. Vipi leo na muonekano huo?
Ah, shemeji, siku moja moja na sisi tunabadilika tuonekane watu bwana. Mission Town, unajua mambo ya Mission Town? Kama hivi bling bling siku moja moja.
Sema kilichokuleta.
Shemeji, unajua kiukweli tena jamangu anakupenda sana. Inabidi tu umsikilize nini anachokwambia. Muelewe, anakukubali kinoma ninavyokuambia.
Rafiki yako aliniumiza sana. Hakujali ni maumivu gani ambayo ningeyapitia wakati ule. Alinizalilisha. Watu wote wakawa wananitazama mimi misili ya kichaa. Yaani leo tu kirahisi rahisi unakuja tu unasema nimsamehe. Hivi vaa kiatu changu, ingelikuwa ni wewe, ungechukua maamuzi gani?
Punguza hasira shemeji. Jaribu kumuelewa nini anasema. Na hata hivyo pia hii ni zawadi yako.
Zawadi yangu
Yeah. Mimi sio mkaaji wa shemeji. Kama ulivyoniambia leo nimebling. Acha mimi nikafanya harakati kwanza. Tutaonana shemeji yangu.
wasalimia.
Ah, mama yake Nenga huyo. Ah, una baya cheupe.
Yaani watu wengine bwana kama wapumbavu. Kwa mwanaume hapo ndo kajimaliza mwenyewe. Eti zawadi. Sasa ndo ujinga gani? Kwa anamaanisha kwamba mimi ndo nitamsamehe kwa huu ujinga wake huu.
Moyo umejawa chuki na hasira, mawazo metawala kichwa changu, vishawishi na tamaa imeiponza nafsi yangu, nimeupa moyo majeraha,
Vipi rafiki yangu, mbona mawazo kibao?
Sijui hata nianze kuongea wapi unielewe.
Nini shida?
Mimi nimekuja ofisini kwenu, nilikuwa nahitaji mafanikio. Nyinyi mmekuja kunipa kivuli ambacho kinanitesa. Sina amani. Najuta. Najuta kuwafahamu haki ya Mungu.
Yaani wewe, mimi ningekuwa wewe, mimi ningekuwa nimepewa kile kivuli. Mbona wangenikoma? Ningekuwa namiliki pesa, miliki watoto wazuri, majumba. Wewe unafeli wapi? Kile kivuli kuna namna ya kukitumia.
Una maana gani kusema hivyo?
Kuna namna ya kufanya. Una buku hapo. Nimekusaidia na wewe lazima mwishoni ufanye kitu.
Kidevu. Kidevu. Nisikilize vizuri. Naomba kama kuna namna yoyote ambayo naweza kufanya nikamcontrol yule kivuli, kwa gharama yoyote niko radhi, unielekeze.
Una buku hapo? Una buku hapo? Kumbe unalo. Tena buku mbili. Sasa sikiliza. Kuna njia nyingi. Hebu nitakuelekeza njia hii moja tu. Usiku wa manane, vamia kivuli kikiwa kimesinzia kabisa. Washa udi wako, nuia maneno yako yote.
Ina maana Nikifanya hivyo kila kitu kitakuwa sawa.
Utakuwa umemaliza kabisa ufeli wewe.
Vipi kuhusiana na hiyo namna nyingine?
Aha. Hiyo tamaa sasa, acha tamaa.
Naenda kumwaga dawa hii ili kucontrol Chuchu. Namwaga kwenye njia panda mjongeo. Ni sawa nimemwaga na njia panda zote. Chuchu, chota ni halali yako. Utake usitake, utafatwa matakwa yangu. Na sio ombi, ni lazima na kuamuru.
Mbona vinyororo vinanicheza hivi? Njia inaonekana ni nzito sana. Ila mambo ya watu siwezi kujua.
Imewezaje kapita hajapata chochote? Kwa nini hamna dalili? Kuna kitu.
Da, mwanangu leo kijiwe kigumu kweli kama kafashoga rafiki yangu. Sina hata mia.
Mpaka asubuhi upaeleweki yani.
Da. Yasi, bwana cheki mganga rafiki yangu, cheki mganga. Hana hata kitu rafiki yangu. Alafu mmeenda pale mnataka utajiri. Yeye mwenyewe sio utajiri.
Wewe bwege unanisema eh? Pala kakalio. Wewe unanisema mimi mganga. Haya wewe uli mpaka ukaliwe nyuma.
Oya we, sipendi dharau, umesikia? Sipendi dharau. Mimi mtoto wa Mungu ujue. Siogopi mganga, siogopi chochote. Umesikia? Ili hapa dela tu umevaa jekundu kwa ongopea ongopea watu. Nyinyi waganga waongo nyinyi. Bwana nende kwa mchungaji nikaombee kwa Mwamposa.
Wewe ustaje na ungua na wakamoto. Sema nini? Mimi nilikuwa nafika hapo mbele nisaidie ndugu yangu na kiwalaza chako hicho. Kiwalaza kapa kinya bajaji.
Sema acha dharau, umesikia? Acha dharau. Kaa nyuma hapo tondoke.
Kumbe sitaki nataka. Nakushikilia na kesho tena.
Ah, ndio kiuno.
Acha sisi tunipeleke mbele.
Hiyo dharau mwanangu, hiyo dharau. Sema ndo nitafanyaje, haina neno.
Da, mwanangu maneno yote yale kuongea amekubali kukalia kwa nyuma yani. Da, sio mchezo yani. Mwanangu naona kama amekubali kukalia kwa nyuma.
Ah? Oya mwanangu, acha dharau, umesikia? Kwa hiyo mimi nimekalia kwa nyuma, si ndio maneno yote niliongea. Acha dharau, endelea kukaa hapo hapo.
Twende bwana, domo kaa pochi. Nitakupiga kozi la utosi mpaka useme mama. Boda boda mwenyewe kiunoni anashanga huyu. Kingwangwa anashanga.
Ha!
Jamani Kingwangwa anashanga kiunoni.
Oya mwanangu, acha dharau, umesikia? Wewe mganga tapeli, acha dharau.
Si nimekushika kiuno hapa kiunoni unashanga.
Kwa hiyo mimi nimevaa shanga, mimi na shanga.
Ah, twende.
Sema nini? Acha dharau. Umesikia?
Kumbe nisione. Rabba mere, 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 Rabba mere. Kivuli, oh kivuli, kivuli, oh kivuli, kivuli, oh kivuli, unaitesa nafsi yangu, kivuli, oh kivuli wewe, unaitesa nafsi yangu, kivuli, oh kivuli unaitesa nafsi yangu, kivuli, oh kivuli, unaitesa kivuli, unaitesa akili yangu, oh kivuli,